Mtazamaji wa Rick Media, kama tulivyoripoti hapo awali kuwa msanii wa muziki wa hip hop Tanzania GODZILLA amefariki dunia mapema alfajiri ya kuamkia leo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2019. Taarifa zaidi zinasema kwamba kifo cha GODZILLA kimetokana na sukari ilipanda, lakini pia tumbo lilikuwa likimuuma, mbaya zaidi pressure ilishuka. Akiongea na AyoTV, mtu wa karibu wa GODZILLA alijitambulisha kwa jina la Isabella amesema kwamba ni kweli GODZILLA amefariki na mimi niko kwao, jana nilikuwa naye, nilivyoondoka usiku walimpeleka kwenye dispensary, baadaye wakamhamishia Lugalo. Amefariki akiwa Lugalo. Lakini pia Isabella ameongeza kwa kusema kwamba GODZILLA pressure ilishuka na sukari ilipanda sana na tumbo lilikuwa linamuuma. Hayo ndiyo maneno ya Isabella, mtu wa karibu wa GODZILLA. So hicho ndo chanzo kilichopelekea kifo cha rapa huyo anayefahamika kwa jina la GODZILLA. Endelea kukaa nasi kupitia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook Rick Media TZ, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Tutakuletea kila kitu ambacho kinajiri katika msiba wa rapa huyu ambaye amejizolea umaarufu kupitia nyimbo mbalimbali kama Nataka, X, pamoja na nyinginezo nyingi tu.